Karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ya kurepair dread. Cha kwanza, utapaka mafuta special kabisa kwa ajili ya dread, kisha utakata mstari kulingana sasa na dread yako ulipokuwa umeisokota. Utakata mstari ambao utakuwa umenyooka, kisha utaanza kugawa sasa kibutu kimoja kimoja na kuchukua chanuo lako na kutwist. Unaweza ukatwist kwa chanuo kama hivi ambavyo nakuonyesha, au ukatwist kwa kutumia mikono kawaida. Ni rahisi sana sana. Yes. Kwa hiyo tutatwist hivi kichwa kizima. Yes, kwa hiyo utatwist, unaona upande wa chini imekaza kabisa. Hii ni moja kati ya njia ya kurepair dread. Kisha utaibana nywele yako, utakata tena nywele nyingine. Urepairji huu nimekwambia tu kwamba tutautumia kichwa kizima. Lakini pia wakati sasa naendelea kurepair dread yangu, naomba nikwambie kwamba kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Vile vile hakikisha kwamba una share video hii au una comment kama kuna hairstyle ambayo unahitaji kujifunza kupitia YouTube channel hii hapa. So let us go. Tunaendelea kurepair dread yetu. Na kama ambavyo unaona upande wa nyuma tayari tumesha twist zote, tutaendelea na upande wa mbele hapa. Utakata mstari ulionyooka, kisha utakata kibutu chako na kushika na chanuo, kisha kuzungusha nywele yako, na unazungusha huku unachana, hakikisha haibaki nywele hata moja upande wa chini. Yes. Na urepeaji huu unaweza ukarepea dread aina yoyote, iwe ni umeongezea dread au iwe ni dread zako mwenyewe umeanzisha. Yes, ni rahisi sana sana na wala hakuna ugumu wa aina yeyote ile. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunakaribisha sana katika beauty salon yetu. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha makeup, yani kupamba maharusi na kufunga malemba. Yes. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Si tupo Tegeta Tanzania, jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 06 57 29 26 50. Lakini pia kabla sijaendelea, naomba kwa wale ambao mna dread, kwa wale ambao ni mna dread kichwani, unaweza ukashare nasi ni mafuta gani ambayo ni mazuri ambayo unatumia ambayo inafanya dread yako ikae vizuri na ijae vizuri kabisa. Unaweza ukashare nasi katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia mbali na hapo, unaweza ukaniambia hata mimi mwenyewe private kwa namba yangu. It's better kwamba ili tupate ujuzi tuweze kushare na watu wengine ambao wana dread. Yes. As long as unajua kwamba utunzaji wa dread bwana unahitaji usafi wa hali ya juu. Yes. Kwa kabla hujazirepair dread yako, make sure umezisafisha. Kwa baada ya kutengeneza kichwa kizima, tutakwenda kubana nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Inategemea sasa na hairstyle ambayo unataka. Dread zina style mbalimbali jamani, nitaendelea kushare nanyi kupitia ukurasa huu wa YouTube hapa. Unaweza ukabana upande wa nyuma kama hivyo, upande wa mbele tuka style vingine. Yeah, it's simple like that. Kama umeelewa, make sure kwamba unaniachia comment katika sehemu ya comment. Lakini pia kama una swali, make sure unaniachia katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile kama kuna hairstyle ambayo unaitaka, basi tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. So tuendelee kustyle nywele yetu kama hivi ambavyo unaona.
Yes, na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Mimi niseme asante kwa kuangalia video hii, lakini pia tukutane katika video ambayo inafuata, na kuomba kwamba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, kwa sababu ni channel ambayo utazidi kujifunza vitu vingi sana. Make sure unanifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Asante na tukutane video inayofuata. I love you guys.